Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd, fasalamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku moja Imam Shafi alienda kusoma kwa mwalimu wake ambaye anaitwa Waki' ibn al-Jarrah. Waki' ibn al-Jarrah. Kwa bahati mbaya njiani akamkuta binti wa kike. Upepo umekuja, kwa bahati mbaya ile nguo ikafunuka. Imam Shafi akaona muundi wa yule mwanamke. Bahati mbaya tu, si kwa makusudi. Imam Shafi akaenda kwa mwalimu wake. Imam Shafi inavyosemekana kwa siku alikuwa na uwezo wa kuhifadhi hadithi 100 kwa siku moja. Siku hiyo kila akihifadhi mambo yanakuwa mabaya, kila akihifadhi haziingii, kila akiziingiza haziingii. Mwalimu wake akamwambia, kuna kitu umefanya wewe njiani? Akamwambia mimi sijafanya kitu. Na kwa vile Imam Shafi hajafanya makusudi, kwa hiyo likamtoka hasa katika akili yake. Akamwambia wewe labda kuna maasi utakuwa umefanya wewe. Akafikiria, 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 mwisho akaja akakumbuka kwamba nimeona muundo wa mwanamke tena kwa bahati mbaya, la qasdan, si kwa makusudio. Pale pale Imam Waki' ibn al-Jarrah akampa wasia wa mashairi akamwambia, maasi yanaondoa hifdhi ya mwanadamu. Imam Shafi akanukuu maneno yake ya mwalimu wake kwa mashairi aliyosema, shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi fa inna al-hifdha fadlun min ilahi wa fadlu llahi la yuhda liasi au la yahdi liasi. Wa fi riwaya kwamba shakautu ila Waki'in, nimeshtaki kwa mwalimu wangu aitwaye Waki' ibn al-Jarrah su'a hifdhi, kutokana na ubovu wa hifdhi yangu. Fa arshadani ila tarki al-maasi, akaniongoza katika kuiacha maasi. Fa inna al-hifdha fadlun min ilahi, kwani hifdhu ni fadhila kutoka kwa Allah. Hifdhu yani kuwa mtu na hifdhi ni neema kutoka kwa Allah. Wa fadlullahi la yuhda liasi au la yahdi liasi, na fadhila za Allah hazimuongozi yule mtu mwenye kuasi. Na hapa tunaona kwamba maasi yanamfanya mtu au apunguze, yani ile hifdhi yake ipungue, memory yake ipunguze katika masala ya kuhifadhi. Na ukiangalia Imam Shafi hajauona muundo wa mwanamke kwa makusudi, ameona bahati mbaya, lakini leo anaona vitu vingi zaidi ya msuli. Kuna watu wanaona mpaka vyakula vya watoto. Sasa Imam Shafi yeye hajaona chakula cha mtoto, ameona muundi tu basi, na hali yake imekuwa kama hivyo. Je, leo watu wanaangalia zaidi ya hayo inakuwaje? Na hifdhi ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshairi anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wadawim ilaiha bishukri lilah fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema basi jitahidi kuichunga chunga ile neema. Wadawim ilaiha bishukri lilah, nadumisha kukaa na neema hiyo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekupa. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am, kwa sababu maasi yanaondosha neema. Wadawim ilaiha bishukri lilah fa innal ilaha sari'un niqam, na dumisha katika kuishukuru neema hiyo kwa sababu Allah ni mwepesi sana katika kuleta nakama. Allah ni mwepesi katika kuleta nakama. Kwa hiyo kisa hichi kinatufunza namna gani ya kudumisha neema aliyotupa Allah kwa kuifanyia kazi, yani kwa kuidumisha bila kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.